Oh yes, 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 kibongobongo hapa wanaita kitu mdoli wangu eh? Lakini ngoja nikujuze basi na nikusanue, lakini kubwa zaidi, karibu sana mimi Enoki all in all. Basi kama ndo kwanza unaungana nasi, usiache kuweza kusubscribe, hebu gusa katika button nyekundu hiyo iliyoandikwa neno subscribe. Lakini zaidi na zaidi basi niweze kusema asante sana kwa kuweza kupata nafasi ya kuweza kutizama video hii. Hakika basi ngoja nikupatie moja kati ya burudani basi uweze kwenda sawa na mimi. Yapo wanaita mdoli wangu, lakini jina halisi ama niweze kukwambia movie names ambayo wenyewe wameipa inaitwa Neel, yani N E E alafu R I. Na basi kama kawaida yapa ni Neel na bongo bongo yapa wanaita ni mdoli wangu. Malafuzi ambayo imetumika na waigizaji hawa ambao wameweza kuiwakilisha vizuri ni kwa lugha ya India, na niweze kukwambia kwamba ziko jumla ya episodi 260. Sasa katika episodi 260 ni maudhui yapi ambayo yanapatikana kupitia series hiyo? Hebu naomba basi na mimi niweze kukwambia hili, na niweze tu kusema ya kwamba hapa filamu ina maudhui mazuri hata watoto walio chini ya umri wa miaka 13 wanaweza kutizama. Lakini vile vile basi ni filamu ambayo haina namna ambavyo inaweza ikamshawishi mtoto kuingia katika vitu fulani, na katika dakika ambazo inaweza ikatembea ama ikacheza kupitia kila episode ni makadiriano ya dakika 20 mpaka 22 kwa kila episode moja inakuwa na dakika hiyo. Lakini vile vile basi imeweza kutoka mnamo mwaka 2016 tarehe 19 ya mwezi wa 12 na ikamalizika tarehe 22 ya mwezi wa 12 ambapo ilikuwa ni mwaka 2017. Hapa ni Neel, ambapo kama kawaida basi tunahakikisha kwamba unapata moja kati ya burudani, na niweze tu kukwambia ya kwamba filamu hii unaweza kuipata kupitia katika kurasa za YouTube, na hakika basi kwa lugha ya Kiswahili hapa Bongo wanaita mdoli wangu. Lakini kiufupi na kiukweli ya kwamba kazi hii imefanywa na VJ TV ndio ambao wameweza kuweka chapa kitu kikawa vizuri sana. Kwa hiyo wanapatikana pia kupitia kurasa za YouTube, wanaitwa VJ TV ambao ndio wamiliki halali wa filamu hii hapa ya Neel ambayo ni mdoli wangu. Kwa hiyo ikiwa basi unataka utizame kwa makini zaidi, ni vyema ukaungana na wa VJ TV, lakini sio vyema kama mimi hautaendelea kunisikiliza, ili basi niweze kukupatia moja kati ya burudani. Na filamu hii lugha ambayo imeweza kutumika ni Tamil language wanaita, na starring tunaye Chavi, tunaye Naveen, tunaye Nilanjan na tunaye Kavita, na ambapo basi wameweza kuonekana kwa makini kupitia VJ TV. Na show hii ambayo ina jumla ya episode 260 ni show ambayo inashikiliwa kwa makini zaidi kupitia moja kati ya anga zote za duniani kote, wanaipata kwa umakini wa hali ya juu. Labda ngoja tu nikujuze, filamu hii inatupatia namna ambavyo roho ya mama aliyekufa inaweza kumlinda mtoto wake anaitwa Abi, ambaye kila wakati anashiriki hisia zake na punda wake anaitwa Neel. Na basi niweze tu kukwambia ya kwamba hadithi hii sasa twenzetu tukaweza kuifahamu kwa umakini na kwa uzuri wa hali ya juu, na kwa maana ya kwamba basi ikiwa ndo unanisikiliza kwa umakini unapata kitu fulani ambacho hata fulani akikuuliza unaifahamu mdoli wangu, unaanza kumwelezea ikiwa hata hujaweza kuitizama, unampatia moja kati ya kitu ambacho umeweza kukisikia hapa. Hadithi hii inamuhusu Chavi Sharma ambapo anampoteza mama yake, lakini katika filamu hiyo ameigiza Abhirami. Anampoteza mama yake Divya na katika umri mdogo sana, na anaumia sana baba yake akiokolewa na Reka, lakini anajaribu kumtenganisha Abi na mumewe, na ambapo ndipo tunaona wakati huo ya kwamba Divya Kama malkia ama kama malaika mdogo anamlinda Habi kutokana na shida ambazo zinampata katika maisha ya kiujumla. Na wakati huo Anjali aliingia kwenye picha kama yeye ni mgonjwa kwa kupoteza kumbukumbu. Anaingia kwenye familia. Anjali na Abi hivi karibuni wanashikamana kwa uzuri zaidi. Divya anaonekana mbele ya Anjali na wote wawili wanajaribu kupata shida katika kifo cha Divya. Katika mchakato huo, Divya anamsaidia Anjali moja kwa moja katika afra nyingi na anajaribu kumfanya Anjali aanguke kwa Surya. Matukio mengine nyumbani yanafanyika kwa wengine wanazidi kumchukia Anjali, lakini kazi inayoitwa Tharikorothari inakuja na kila mtu anajificha. Kila mtu anajificha, na kwa maana ya kwamba Anjali anakaa sehemu ambapo ni sehemu ya kwamba yupo kwa fiti kalifiti kuweza kufanya mahali pa kazi. Divya anaonekana kwa Surya na anamsaidia Anjali kufikia sehemu fulani. Wakati Anjali akiingia Magalashtura anaanguka kutoka kwa shingo ya Rika, lakini ai ya hekalu inaonyesha namna ambavyo kwamba Magalashtura inapaswa kufungwa tena, na baada ya hapo ufanyike mila fulani. Kwa wakati huu ambapo baba wa Divya anakuja kukutana na Leka, na inafahamika ya kwamba inamjua ya kwamba roho ya Divya ambaye anafanya vitu vyote ambavyo vinakuwa katika nyumba hapo. Unaona mambo jinsi ambavyo yanakwenda kwa msaada wa Anjali, ambapo ndipo tunaona kwamba anaamua kuifanya roho yake kuifikia amani. Kwa hivyo wote wanaenda kukutana na Sidal. Huko Sidal anakutana pia naye na Rika na anamwambia kwamba afanye mila kadhaa kwenye mahekalu tofauti, na ambapo ndipo ambapo mahekalu hayo yakiitwa Davis. Na hapo basi ndipo tunaona ya kwamba Rika anaondoka nyumbani anakwenda kutembelea hayo mahekalu yote, lakini baba yake Divya anamuuliza kwamba ahadi yake ni ipi, na ahadi kutoka kwa Divya kutokufanya shida yoyote zaidi ya Rika, na anafanya mila kadhaa. Lakini ngumu katika hekalu hilo ama katika mahekalu hayo ambayo ni pamoja na kuvaa viatu vya miba, inakuwa ni ngumu kushughulikia, na vile vile moto ni pamoja na ibada na kadhalika. Na basi Surya anamuonea huruma na anaelewa ya kwamba anamfanyia vitu vyote ikiwa ni kwa namna yake ama kwa faida yake ama kwa ustawi wake, ili maisha yake yaweze kuwa mazuri. Kwa undani zaidi, Surya anaamua kukutana na Sidal ambaye ni huyo huyo ambaye anaweza kumuuliza mbadala wa Sidal. Unamwambia kwamba afanye Divya awe amfanye awe mtulivu, ambavyo ndivyo njia pekee ya kufanya shida zote kutatuliwa. Sidal anamsaidia kuona Divya na Divya anasema anataka kutumia muda pamoja na yeye, lakini Abi anasema anataka kukaa kwa wiki na Abi kwa kuingia ndani ya mwili wa Anjali. Hapo mwanzo tulionyesha Surya anakataa, walamkini Abi pia anataka kutumiwa wakati na wazazi wake, lakini Surya anatafuta msaada wa Anjali, walamkini anakataa kwenda nao. Baada ya kujadiliana kwa muda mrefu na Divya, Anjali anakubali kukaa nao kwa wiki moja, lakini kwa kibinafsi tunaambiwa ya kwamba kwa sababu kadhaa, kwa sababu zisizo za msingi, kwa sababu ambazo hazina ukweli bandia, wanaonekana wezi wa nyumbani na kuondoka nyumbani, ambapo bila ufahamu wa Rika wanatembelea mahoteli kadhaa kadhaa katika LCR. Hapa ndiyo Mdoli Wangu ni filamu moja ya kibabe ambayo ukisikiliza basi na kuitizama hakika basi utapata moja kati ya kitu ambacho unaweza ukakifurahia. Nami sasa kwa kuendelea kuhitimisha filamu hii hapa, naweza nikakupatia au Masterling, lakini vile vile ukawafuata na ukafollow kupitia katika kurasa zao za Instagram. Na tunaye hapa Sterling mkubwa ambaye anaishikilia vizuri zaidi. Lakini kumbukwe Doll ambaye amecheza kama Nele, amecheza kama Mzimu, huyu anaitwa Doll. Na tukiachana na huyu ambaye kidogo anaipatia jina la filamu, huyu hapa unaweza kumfollow kupitia kurasa zake za Instagram, anatumia Chavi Sharma, ambapo jina lake halisi katika filamu hii hapa ameigiza kwa jina la Surya ama Divya, mtoto Divya. Kwa hiyo unaweza kumfollow kupitia kurasa za Instagram kwa kuandika Chavi Sharma, na hapo basi utapata kuona kitu ambacho kinaweza kikakufanyia kwamba ni kweli ni yeye kwa kuona ile icon ya verified. Navin ambaye ndio jina lake halisi anaitwa Navin, lakini katika filamu hii ameigiza kama baba yake Abi. Unaweza kumfollow pia kupitia kurasa za Instagram kwa kuandika Navin, alafu kisha ukaandika hivyo kwa makini, na itatokea icon ya blue ambayo itakuwa ni verified kuonyesha kwamba account ni yake. Yeye anatumia Navin Polishet, ambapo unaweza kumpata pia kupitia kurasa hizo za Instagram. Lakini kuna hii hapa anaitwa Nandi ama Anjali, ameigiza kwa uzuri zaidi na yeye kwa jina la Abi Katatek. Na kuna wengi zaidi nao tumewaangalia wale casting casts, na basi niweze kukwambia ya kwamba ikiwa umenisikiliza kwa uzuri, basi niweze kukwambia moja kati ya filamu hii ambayo imeweza kuonekana ilikuwa ikipatikana kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, ilikuwa ni saa 2 kamili usiku, na ilikuwa imeanza na episodi 1 mpaka 134, ambapo tarehe 26 walianza kubadilisha majira, ilikuwa ni saa 6 na dakika 30, ambapo hapo ilikuwa walianza na episodi 135 mpaka 260. Na ngoja tu nikwambie hawa waigizaji ambao wameweza kuonekana vizuri zaidi kama Kavita, kama Chav, kama Mankil ama Chandlu, ambapo Kavita ameigiza Leka kupitia filamu, Chavi ameigiza Abilami, walipata nominated na wakawa wameshinda hizo tuzo. Kwa hiyo nami naweza kusema ya kwamba hapo ndipo mwisho wa filamu hapa nzuri ya Mdoli Wangu. So zaidi na zaidi naweza kusema asante sana na tukutane wakati mwingine tena, lakini usisahau.